Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, mambo imechemka. 2027 is around the corner and politics is getting more interesting, my people. So, kama kawaida, tumeweza kuzoea ma promises, the Ruto's allies wakikuja wanasema ati yo tutawafanyia nini, mara tutawafanyia nini, hiyo inaishia, my people. Lakini leo si Kipchumba Murkomen, my people, wakuwa na Speaker Moses Wetangula na MP Oscar Sudi waliweza kufukuzwa pale Narok, my people, kwa sababu ya kuja kuspread that yo the propaganda of Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Na if you can remember very well, pale Narok ndipo ambapo the DCP party wako na this MCA. You know the DCP party, my people, waliweza kuwin MCA seat pale hivyo Narok, ila wakati kulikuwa na by election, my people, if you can remember very well, manze Rigathi Gachagua aliweza kuhangaishwa sana na police officers na magoons akienda kukampenia the MCA candidate pale hivyo Narok, my people. Before you continue, let's check this video tuweze kuangalia vile Oscar Sudi walikuwa wanafukuzwa, my people. Mambo ni one term na 2027 if Mr. Excellency William Samoei Ruto hatajichunga, my people, he will end up being a one term president. Let's check this video. Yeah, my people, tuongee tu kweli eh? If Mr. Excellency William Samoei Ruto hata fulfill the promises ambazo aliweza kuambilia Wakenya in 2022, ambazo anakujanga akiambilia Wakenya, my people, hapo hivi, my people, before 2027 iweze kufika, Mr. Excellency William Samoei Ruto hataweza kugain that seat in 2027, my people. Tuongee tu kweli. Kwa sababu gani? Watu hawaamini Mr. Excellency William Samoei Ruto tena. The other day tuliweza kumsikia akisema eti yo sijui SHA iwekwa kwa the leaders, kwa the elders, my people, wale ma elders ambao waliweza kutuma pale State House, waliweza kudanganywa that eti SHA watakuwa wanalipiwa SHA pamoja na bibi yake pamoja na watoto, yani SHA itakuwa free kwa ma elders, my people. Lakini hizi ni mapropaganda, my people, tumeweza kuzisikia si mara ya kwanza ama mara ya pili. The other day aliweza kuita machief akamwambia kila mtu ataweza kumnunulia gari ati electricity, my people, in order wawezange kufanya hizo operation, my people, lakini hadi sahi hazijawahi kuja ng'o. Let's check this video tusikie vile Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa anasema pale State House, au sio? Manzie, mambo ni one term na one term is unstoppable. Subscribe, hit the notification button, like this video, let us leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.
Matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA.
Wekwe katika mpango ya SHA ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, mnapiga picha vile Mama Kazo amesema. Na mimi, nyinyi mmenishangaza sana. Nyinyi mmenishangaza sana. Nimesikia Mama Hadija Okanga hapo vile amepanga kijiji yake. Amesema niko na manyumba 500, nimepanga mara tatu, nimeweka yule balozi wa kila sehemu. Nimepanga, tuko na watu 9 hapa, tuko na bwana, hiyo ni mpango kali sana. Nyinyi vile mko, vile mmepanga, mnashinda wengi. Hawa ninashindana na wao, hawana mpango. Hawa watu nashindana na wao, mpango hawana. Wangeenda kuuliza Mama Okanga kwanza vile mambo inapangwa. So mimi nawaheshimu sana. Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo. Wanaona hii mambo ni mambo ya watu wadogo, kwa sababu Kenya hii iko na watu wako madharau na kiburi mingi. Ili wasije wakabadilisha hii maneno wakarudisha nyuma, tuweke ndani ya sheria. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo pangeni ili kabla ya Disemba mimi ni sign sheria ya kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo tumesema hapa hayatarudishwa mtu nyuma na mtu yeyote. Awe na kiburi kiasi ambayo ako naye, awe na madharau ile ako naye, lakini tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna tena nafasi ya mtu kuja kurudisha haya mambo nyuma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Nimewasikiza pia.